Hujambo mtazamaji wa TBC1 Bimashada ambao unatufuatilia kwa sasa, karibu katika kipindi chetu tuweze kuzungumza na wanawake mbalimbali ambao tunawatembelea na kufahamu mambo mengi kutoka kwao. Bimashada, hii leo tumekita kambi Mwananyamala na hili vazi basi tutaka kufahamu kwa nini na muonekano huu, maana ni nadra sana pia mavazi haya huvalika, tunafahamu ni katika maeneo maalum, lakini pia mbali na umaalum wenyewe pia huashiria jambo husika. Bimashada, hii leo tumekita kambi Mwananyamala kama nilivyokuambia, na kubwa hapa tumekuja kumtembelea mmoja kati ya Bimashada, japo yeye hayuko peke yake, wako kama watatu hivi. Wote hao tutazungumza nao kuhusiana na shughuli ambazo wanazifanya, na kubwa hapa ni swala zima la urembo. Bimashada ukamilifu wake pia ni swala zima la urembo. Mwanamke yote bwana, urembo ni sehemu ya kumkamilisha yeye, na ndio maana hata ukifika katika pochi lake huwezi kukosa lipstiki, wanja na mambo mengine. Lakini mbali na hayo, urembo huu sasa umekuwa ni biashara. Hata tunapoenda kwenye maharusi, tunapomshuhudia bibi harusi amependeza, si kwamba tutaangalia makeup tu alo pambwa alopakwa usoni, lakini pia kuna ile michoro inayopita katika mwili, baadhi ya maeneo, kwa mfano mkononi, shingoni, ni moja kati ya kivutio kizuri sana kwa bibi harusi, na ndio maana hii leo Bimashada tumeona tumtembelee moja Bimashada ambaye wao kubwa wanalolifanya ni hilo kuchorachora mabibi harusi, lakini si wote hupenda kupakwa tu wakati wa harusi. Kuna shughuli zingine kama hakika hufanya watu pia waende kujiremba mikononi, miguuni na kwingineko ambako mtu huvutiwa kujipaka. Na kama nilivyokuambia, tuko Mwananyamala. Mwenyeji wako kama kawaida ni mimi Shamimu Mlacha, Bimashada mwenzio, nakukaribisha tuweze kuzungumza na kina Bimashada ambao tumekutana nao hii leo, nami nitapata wasaa kuchora piko kama ni hina. Karibu tuweze kuambatana kwa pamoja. Na hii leo tuko na
Mafunda.
Bi Mafunda, lakini yuko na wenzie. Tujiachie tuzungumze. Bimashada, tumefika leo na leo nitachorwa nini kwanza, kwa kuanza, kabla hatujaanza maongezi?
Ah, wewe tena hapo mapenzi yako kama unapenda hina, piko wewe tena.
Na huwa mtu akija amumshauri labda kulingana na rangi yake.
Kwa wakati huu sasa hivi watu wengi sana huwa wanapendelea kuchora hina sana. Kwa hiyo inategemea, lakini piko inategemea.
Piko sio sana.
Kwa mtu ukiwa mweusi huwezi kuchora hina.
Sasa hina nayo akichora inaonekana au piko inaonekana kwa mtu mweusi?
Mtu mweusi anaonekana kwa piko. Mtu mwenye rangi kidogo kama ya kwako hivyo anaonekana kwa hina.
Basi mimi nianze na hina wakati tukizungumza. Shughuli umeianza lini? Maana hilo ndio huwa la kwanza kwa Bimashada kuulizwa, tujue safari ya kuchora piko na nini, ulianza lini?
Ah, shughuli hii mimi nimeianza tokea nikiwa mwanafunzi, nikiwa niko darasa la 4. Toka niko mdogo.
Kwa hiyo hiki ni kipaji.
Hichi katika familia yetu ni kipaji. Kilianza na dada zangu ambao walikuwa dada zangu wawili, wote walikuwa wanachora. Kwa hiyo wale dada zangu walipoacha na mimi nikawa nikiwa nawaona tu wakiwa vile wanachora chora na mimi nawaona. Baada ya dada zangu wao tena kuwa sababu hichi kipaji kinaenda afu baadaye umri ukifika huwezi kukifanya tena. Walipoacha wao tena na mimi tena nikawa nimeiba zile idea tena nikawa nachora. Baada ya kufahamu kule kuchora mimi ndo nikawa na hawa ni watoto wa dada zangu hawa. Kama huyu ni mtoto wa dadangu ambaye pia mamake naye alikuwa mchoraji. Kwa hiyo baada ya hapo tena na mimi nimejifunza, baadaye tena nikaona bora nifundishe wanangu. Na baada ya kuwafundisha ndo tukafungua hii ofisi hapa Mwananyamala. Hapa tuna miaka kama 10 hapa. Hapa tuna miaka 10. Kwa hiyo ndo niko mimi nashirikiana na watoto wangu. Kwa hiyo sasa tunajigawa. Kukiwa na kazi za nje, kama ziko hapa hakuna kazi nyingi, kwa mtu mmoja anatoka nje, anaenda kuchora nje, mwingine anabaki hapa. Kwa hiyo ni kazi ya muda mrefu kidogo, sio yani ni kipaji ambacho kiko ndani ya familia. Na maana sisi kwetu hata mtoto mdogo yani anaweza kuikamata hiyo.
Kwa hiyo sasa, yani kwa sababu umetuambia watoto ulikuwa ukiwafundisha, maana ukifundisha tena tunajua ndio mkae chini mwelekezane, huwa hili chora hivi, chora hivi. Hii inakuwaje katika kufundishana? Ama ndio hivyo tu kwa sababu vipo kwenye ukoo mnajikuta?
Hiki kipaji kwa upande wetu sisi hivi viko kwenye damu. Kwa hiyo mtu humfundishi ile kuumiza akili moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana yeye pia anapokuona, yani wewe unamtumia tu kumlazimisha kumwambia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi tu basi. Lakini hakitumii muda mrefu sana kama unavyomfundisha. Kama sasa hivi taaluma, ina maana watu wengi wanatumia kujifunza. Kwa hiyo unitofautisha anayekuja na kipaji chake na anayekuja hana kipaji. Kidogo yule asiyekuwa na kipaji anachukua muda mrefu.
Kumfundisha kwake inachukua muda. Kwa hiyo mimi hawa sikuwafundisha muda mrefu. Hawa wako wawili. Kuna huyu na dada yake.
Na kuna wengine kutoka nje kwa wanakuja kujifunza.
Wako wanafunzi wa kutoka nje ambao wanakuja kujifunza. Ila
Na sasa kwa yule ambaye si kipaji anakuja kujifunza kuna ugumu?
ugumu upo mpaka kwenye ufundishaji pia ugumu upo. Ugumu upo. Upo.
Mwanao huyu umesema.
Huyu binti yangu.
Binti yako. Waitwa nani mwenzetu?
Naitwa Kulsumu.
Kuruthumu BIMASHADA, jamani mtazamaji huyu tupo naye hapa naye. Kuruthumu, wewe uliwezaje kuona urahisi katika kuchora?
Yaani kutokana na mamangu mdogo alikuwa anachora sana. Kwa hiyo vikibakia hivyo vigandaganda vya piko, nachukua nachezea chezea na wachora watoto wenzangu. Nilichora mwenyewe miguuni tangia nikiwa shule ya msingi darasa la 5 nakumbuka. Kwa hiyo nikanachukua nachezea chezea. Kwa hiyo nikazoea kuishika hiyo. Kwa hiyo nilipomaliza shule la 7, nilivyokuwa kipindi kile niko nyumbani, akawa ananichukua tunatoka wote. Yaani mfano yeye akichora hii piko mimi natia hii ndani. Natia. Na kwa hiyo nikazoea na yale maua nikayafahamu. Kwa hiyo akitoka yeye wateja wamekuja nyumbani yeye hayupo, mimi namwambia mteja usiondoke, namchora. Namchora hivyo kwa hiyo nikazoea ule uoga pia ukanitoka. Kwa mpaka tumekuja kufungua ofisi maana hapa tuna miaka kama 10. Nikawa nishazoea tayari. Kwa hiyo ni kitu cha muda mrefu.
Shughuli hii unapoanza, kuna wale unakuta wengine walikuwa wameshamzoea mama mdogo au mama katika kuchora, wakija kukuta wewe unakuta baba mwingine anaanza kusita, wewe utakuwa unajua kweli hiyo kutokea.
Mwanzo iliwahi kunitokea hivyo. Tena mimi na dadangu kwa sababu hatukuchukua muda, yani tulikuwa tunafuatana kwenye kufahamu yani. Kwa mwanzo ilikuwa ni changamoto akiwa anatuacha hapa ofisini anatoka. Wateja mwanzo walikuwa wanakataa, tunamtaka Mafunda. Tunamtaka Mafunda. Kwa hiyo baadaye tena yeye mwenyewe siku anakuwepo ananiambia, hawa wanangu tu wanajua kaa kuchore. Kwa mtu mpaka umchore ndo anasema kumbe unajua. Lakini mwanzo ni changamoto. Ila kwa sasa hivi tunafahamika muda mrefu sana. Kwa mtu akija akimuulizia Mafunda au akimuulizia Halima, akiniulizia mimi kama sipo, kwa mtu yote anamchora na anakubali. Sababu kila mtu anatufahamu tena.
Mambo Mafunda, pengine maua haya mnayapataje? Yaani mitindo hii ya kuchora kwamba ujue huyu nikimchora ua hili, ama ndo maharusi wakija mwingine ana ua lake kali download huko anakuletea.
Sasa hivi kwa kweli, sasa hivi hii na sasa hivi sio kama zamani. Zamani wachoraji wengi tulikuwa tunatumia idea ya kichwani kwetu tofauti na zamani. Lakini sasa hivi hata wewe unaweza ukaja hapa ukaambiwa umekuja na ua lako. Ukaja ukasema mimi sitaki kwa sababu ya mitandao hii, mambo ya masimu haya, watu maua mengi wameachia kwenye Instagram. Kwa sababu mtu anaweza akaja akasema mimi na ua langu, kwa hiyo mtu anachora ua lake. Lakini kwa sisi wachoraji wa muda mrefu ina maana kipaji, ina maana mtu unapomkamata huu mkono unajua jinsi gani huyu nitamchora kulingana na mkono wake jinsi ulivyo.
So kwa hiyo ni kipaji, kumbe si kwamba
Hiki ni kipaji, sijajifunza.
Na isha kutokea ukamchora mtu labda hajapendezwa na leo ulomchora.
Mimi haijawahi kutokea kwa kweli. Haijawahi kutokea mtu nikamchora kitu sija. Naweza nikamchora mtu mimi nikaona mbaya, lakini yeye kwa upande wake akaona nzuri.
Na ishatokea ukachora mtu ukaona hapa leo nimechemsha hapa.
Inatokea.
Inatokea sana.
Inatokea, yani mwenyewe unaona kabisa kama hapa sipo hapa.
Sasa unamwambia yule uliyemchora unabaki nalo moyoni.
Huwezi kumwambia tabia tena ile ubaki nalo sasa mwenyewe, lakini unasema kabisa dada hapo kuondoka, unaweza kumwambia hata huyo yule alikuja yule nimemchora, lakini leo sijaona kama nimemchora vizuri, lakini mwenyewe kaona karizika. Kwa sababu hii ni fani. Tuseme kwa mfano kama wewe si mwandishi wa habari, naweza mimi nikakuona uko sahihi kwa sababu ni kazi yako. Kwa hiyo hata mimi hapa naweza kukuchora kitu kibaya, lakini ukapenda ukaona kizuri.
Na inachukua muda gani kupamba tuseme kwa mfano bibi harusi aliyekuja anataka kuchorwa, inatumia muda gani?
Bi harusi kama bi harusi inategemea. Kama ni bi harusi ambaye anataka achore tu hina fupi, unaweza ukatumia hata masaa 3 au 2. Lakini ambayo kwamba labda anakuja wale wanaotaka kuchafuliwa mwili mzima wale wanaweza ukachora hata masaa 4, ili kwa sababu kupangilia ile nani yake. Na katika hii kazi mikono na miguu, mikono ndio yenye kazi, miguu haina kazi.
Mikono labda kuanzia wapi mpaka wapi ndio unasema kuna kazi?
Yaani mikono kutokana na upangiliaji wake ina kazi na kona nyingi, sababu mara mtu utamgeuza huku, mara utamchora huku.
Si kwamba anachoroga tu huku mnageuza hadi upande wa pili.
Hii ni kwa sababu wewe ni mtu wa simple, lakini kuna watu wengine akija hii ukimchora unaona kama umemchezea. Anaona kama hela yake umemchukulia bure.
Kwa hiyo nataka umchafue kama ulivyosema.
Anataka umchafue kama ehe, mwili mzima akifungwa ndo anaona hapa mimi ndo nimependeza hapa. Yes.
Ambayo ndio inatumia saa 3 mpaka 4.
Unaweza ukatumia masaa 3 mpaka 4.
Kwa siku.
Inategemea pia na mkono wa mtu. Kama kidogo mkono wako ni mwepesi, unaweza ukatumia hata masaa 3 au 2.5.
Mnaweza kumchangia kwa na ile utani huko tunasema kumchangia.
Ila asilimia kubwa sisi maua yetu yanafanana kidogo, yani sio sana lakini yanafanana kidogo. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi nachora mikono, wewe chora miguu, mnaweza mkamchangia.
Aha.
Lakini kiuhalisia sisi sehemu yetu ni sehemu ambayo inajulikana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ina maana hata kama akija bi harusi hata kwa mmoja, mtu mmoja peke yake ana uwezo wa kumchora na akamaliza.
Na imesha kutokea labda mkapokea oda nyingi kiasi ambacho mkaikuta labda kwa siku hiyo harusi zimefungamana, mko watu watatu wanataka kuja kuchorwa?
Yaani hapa umekuja tu sasa hivi hii kipindi hiki hakina wachoraji. Lakini ukija kipindi cha wachoraji hapa sisi wenyewe hata maji hatuna. Yaani hata ile maji, yaani ile kula ile muda hupati, unaweza ukaja kula hata saa 6 labda usiku au saa 7 unaingia nyumbani kwa kulala. Sababu tu kipindi hiki cha Januari na Februari hii sio sana maharusi.
Kwa hiyo kumbe huko nako kuna misimu kama ilivyokuwa kwenye nani nyingine.
Hii nayo pia ina msimu.
Kipindi gani mnakuwa kidogo kwenu mnasema wachora piko hina tunaneemeka?
Kipindi cha wachora piko hina tunaneemeka hivi ni kipindi cha Disemba na huu mwezi ambao unakuja mwezi wa 3 ambao ni Shabani, naingia hiyo Ramadhani, na kipindi cha sikukuu.
Ramadhani pale. I mean baada ya kumalizika mfungo Idi pale.
Kipindi cha Idi baada ya kumalizika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kile ndio kipindi chetu, kile ndio kinakuwa kiko. Unaweza hata ukapata kodi ya ofisi. Wateja wanakuwa wanapishana sana.
Bi Mashada wengi wamekuwa wakililia mtaji. Wewe hii ni talanta uliorithi kutoka huko na ukaamua kuwarithisha na watoto. Hii wewe hakuhitaji mtaji wowote ama ni nini hasa mpaka ukaamua kuwarithisha pia na watoto?
Hii haina mtaji. Hii mtaji wako ni nguvu yako tu mwenyewe ya kuweza kukaa kitako ukamudu kuchora watu watano, kwa sababu mteja anapokuja kama wewe, ina maana mimi nitakwambia tu mimi nachora shilingi 10,000 labda mfano. Alafu kuna vifaa gani ambavyo vitatumika, na labda utasema mimi nataka kuchora hina kama hii. Ambayo hina kama hii mimi nitakwambia hii hina kama hii ambayo ni hii hapa. Hii nitakwambia kuna hina hii ambayo utachora kavu. Hii iko kavu tupu. Sio kama hii. Hii hina kama ya zamani.
Kuna aina tofauti za aina.
Kuna aina maana hizi hina sasa ziko aina tatu. Kuna hina hii ya zamani. Sema hii imechanganywa tu na vitu vingi. Kwa hiyo hii nikikupaka hii leo haitokei, inakuja kutokea kesho. Lakini hii nilokupaka hii, hizi ni za sasa hivi ambazo ni hii moja 10,000.
Kwa hiyo ukipakwa matokeo hapo hapo.
Hii hapa, hii hapa hapa. Ina maana wewe hapa mimi hapa ukimaliza naenda kukuosha na rangi yake pale pale, basi unaondoka tayari ushamaliza tayari. Hata kama una harusi leo, basi leo unaenda harusi.
Sasa Aha, kwa yule mwenye harusi ya kesho kesho kutwa hiyo inamfaa.
Ya kesho kesho kutwa sasa ndo kama ambao mtu mwenyewe anaona kutokana hii anaona ghali kununua hii, ananunua hii 2500 hii. Kwa sasa hii lakini haitokolea leo. Kwa maana akipaka leo, kesho akilala ndo inatokea vizuri, kesho kutwa yake ndo inakuwa iko sawa. Lakini hii ni hapo hapo.
Aha. Na wengi wanakuja wanapendelea ipi zaidi?
Kwa sasa hivi hii ipo juu sana, hii red hina hii.
Hii ya hapo kwa hapo.
Hii hapo kwa hapo. Hii ipo juu sana hii. Kwa sasa mteja mimi kwa mtaji wa kibiashara mimi sina, kwa sababu mteja akija kama wewe ukija hapa nitakwambia nakuchora 10,000. Hina yangu hii hapa nauza 10,000 na mimi nakuchora 10,000. Kwa hiyo maana ni 20,000.
20,000.
Kwa hiyo nalipa 20,000, mimi nimekununulia hina, umeniungisha hina, umeniungisha na kuchora.
Na hii unazipata wapi hizi? Wewe mwenyewe kuna sehemu unaenda kuchukua ma
Hizi hapa mimi kuna wachoraji wenzangu hizi ambao wao walisafiri safiri sana kwenda Oman wapi huko, wao waliendaga kuchora sana. Kwa sasa wao ndo wanaziuza hizi. Kwa sasa kama vile mimi nikienda kwa vile na mimi mchoraji, kwa hiyo wananipa kwa bei nafuu kidogo.
Kulthumu, wewe umerithi kipaji kutoka kwa mama mdogo na kwingineko na uzao ambao tunaweza kusema ndo umeipata hii talanta. Hukutaka kukaa nyumbani tu utegemee mama mdogo akiamka akusaidie mbili tatu. Unawaambia nini wanawake ambao kina Bi Mashada ambao hawaamini katika vipaji ama huenda wana vipaji kama hivi lakini hawaoni kama ni sehemu ya kujipatia fedha?
Mimi nawaambia watu, wanawake wenzangu au wasichana wenzangu wenye vipaji, wasividharau na wasione kwamba ni kitu cha kawaida. Hapana. Yaani ukiwa na ujuzi na ukiwa na kipaji kama hivi ni vizuri, kwa sababu sisi hapa yani tunaendesha maisha yetu, tuna familia yetu, tumepanga hapa ofisi, tunalipa wote pamoja na tumepanga nyumba, tuko mimi na mama yetu mdogo na huyo dada yangu, kwa sababu ya huu ujuzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo
Kulthum, kitu gani unajivunia katika miaka 10 ya kuchora piko hivi?
najivunia vitu vingi, vingi sana, vingi. Kwa sababu mimi na mtoto wangu anasoma shule nzuri, mimi mwenyewe maisha yangu yanaenda vizuri kwa sababu ya hii fani.
Unafikiria kufika wapi hapo baadaye? Kwa sababu sasa hivi kuna mama mdogo hapa mnashirikiana, utamani na wewe ama ndio ile wanasema umoja ni nguvu?
Umoja ni nguvu, lakini hata hivyo natamani nitoke, lakini sihitaji kutoka hapa hapa, yaani labda niende nje. Kwa hapa hapa kwa sababu itanikosti. Hapa ni sehemu ambayo tunajulikana, afu siwezi kuwaacha wenzangu. Ila kwa kwenda nje natamani kwenda ni sawa, lakini kwa hapa tena itakuwa ni changamoto kuanza tena moja.
Lakini si hauanzi Kulthum, tayari una jina.
Na jina, lakini unakuta kutokana na hapa tu kwa muda mrefu, unakuta mteja mwingine kashapoteza namba, lakini ana uhakika nikishuka Mwananyamala Ujiji, nikishuka tu pale nawakuta. Umeona eh? Mwingine ananipigia siku sipatikani labda mtandao, lakini anajua nikifika tu pale nawakuta wapo, na kweli anatukuta. Na kama hajatukuta namba zipo hapo nje anapiga, mko wapi?
Anapiga.
Kwa sasa unakuta unaenda sehemu nyingine, mtu unamuelekeza kashazoea hapa, anaona ni wepesi. Kwa hiyo unakuta ataacha kuja kule, atakuja.
Mtazamaji wa BIMASHADA, bado tupo Mwananyamala, mambo mengi yakiendelea hapa. Kama unavyoona mkono wangu mmoja tayari ushapendeza. Tuenda katika mkono wa pili tukiendelea kuzungumza na BIMASHADA ambao tumewatembelea hapa, shughuli yao kubwa takriban miaka 10 wakiwaremba watu aina tofauti tofauti, kina BIMASHADA ambao hupenda kupendeza kwa piko ama hina na maua tofauti tofauti tu katika miili yao, hasa katika nyakati za ndoa ama kipindi cha sikukuu. Kupenda kujichora hivi ni sehemu ya burudani kwao. Kwa hivyo tumewatembelea leo tuweze kuzungumza mambo tofauti tofauti kutoka kwao na kuyafahamu mengi kutoka kwao. Wako watatu, familia moja, na wakaamua kufanya biashara hii miaka 10 kama ambavyo wenyewe wamekueleza, na mambo yanazidi kusonga kwao. Mamdo, siku zote wanasema wanawake wakikaa pamoja ama hata makundi mengi tumeshuhudia, hayapiti muda utasikia tu kuna vurugu vurugu hapa katikati zinatokea, mara ukaenda mashariki, huyu magharibi. Wewe mnawezaje kuishi nyote, au kwa sababu ni ndugu ndio maana mmeweza kuhimili miaka 10 yote mkiwa pamoja?
Hapana, kweli wanawake wakikaa pamoja pana mitihani yake. Lakini kiufupi kwanza mimi hawa ni watoto wangu. Alafu nimewalea mwenyewe. Nimewalea mwenyewe toka wakiwa watoto. Kwa hiyo kwenye changamoto za kibinadamu kweli zipo. Kwa hiyo kwenye kukaa pamoja changamoto zipo za kibinadamu, lakini kuna ile subira. Kiuhalisia sisi tuna subira kali sana. Kwa hiyo kwenye kugombana sisi kwa hilo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tokea tumeanza kazi hii, kwa sababu hii kazi mimi nilivyokuwa nimepata kufahamu kupapata hapa, niliona bora nifundishe watoto wangu alafu wao baadaye wawe waje kukaa hapa. Kwa hiyo mimi sie naikaa hapa ofisini hapa. Hapa ofisini mimi nilishapaachaga muda mrefu tu. Hawa ndo wanaokaa hapa ofisini. Kwa hiyo mimi na maana nikipigiwa simu labda kuna sehemu fulani kuna bi harusi anataka kuchorwa au labda Kariakoo kuna mtu anataka kufanya hivi, mimi ndo huwa natoka. Lakini hapa ni kwa hiyo ni kwa makubaliano, lakini wenyewe tumekubaliana, nyinyi mtabaki hapa na maisha yetu yataendelea.
Kwa hiyo ndio ile msemo.
Kwa hiyo sisi tuna maisha ya pamoja, yani bado hatujaweza kujigawa. Bado ile nguvu ya kujigawa bado hatujaweza bado.
Lakini wewe unasema ukiwa huko unapokea simu na unaenda kufanya huko huku umewacha wao.
Huku nimeacha wao. Ila ikifika siku ya sikukuu tuko pamoja wote.
Mnachangiana katika wateja wanaokuwepo.
Kwa sababu sisi wateja wetu wote si wamoja, ni wale wale wanakuja. Kwa hiyo ina maana hapa nimekuja labda nimekukuta wewe kama hivi unachora, kuna mwingine kaja yule atamshika, kuna mwingine kaja yule mwingine naye atamshika.
Atamshika.
Kwa hiyo inakuwa hamwezi kukusanya labda kama hapa labda tuna tabaka, labda kama wewe umekuja unamtaka Kulthum.
Ndio akuchore tu Kurusumu hapa.
Wateja wa hivyo hamjakutana nao?
Sisi hata kama wapo sisi. Ina maana kama wewe utakuwa labda unatabaka unamtaka huyu Kurusumu, basi utakaa umsubiri Kurusumu mpaka atakumaliza kama ana wateja wanne. Basi itabidi wewe ukae utamsubiri Kurusumu mpaka achore amalize hata kama ni saa 3 usiku. Basi utataka ulikuja saa 5 asubuhi. Lakini kama kuna watu wanne mbele wanamsubiri, basi itabidi usubiri umsubiri Kurusumu, akimaliza atakuchora hata kama usiku.
Kwa uzoefu wako sasa, kuna mwingine anakuja ana haraka, labda siku ya kwanza kaja anamtaka Kuruthumu, akakaa labda mwezi atakuja tena kuchora anamtaka Kuruthumu, siku akimkosa Kuruthumu aje akamkuta Halima wewe mwasusa kumchora. Hiyo mshakutana nayo?
Sasa yule mwenyewe tutamwambia, akija akifika tutamwambia, akisema jamani namuulizia labda Kurusumu yupo. Kwa sababu hiyo hali unaosema hiyo zamani ilikuwepo, nilipokuwepo mimi ndio nilioanzisha ofisi mimi nilivyokuwepo ilikuwepo hiyo hali. Watu walikuwa wakija wote wanataka mimi. Lakini sasa mimi nilikuwa natumia ile kauli ya simu, yani ili kwa sababu nisiweke tabaka la wateja. Nikawa natumia nguvu, hata mteja akinipigia simu, nataka kuja ofisini kwako, labda mimi nataka kuja kuchora, naambia wewe njoo. Kumbe wakati naambia njoo mimi sipo hapo. Niko sehemu nyingine mimi nachora. Kwa hiyo akija nampa connect ya ofisi, niko Mwananyamala sehemu fulani, njoo ukifika namwambia wewe, akiniambia nishafika nishafika. Labda umwakuta hapo kuna mabinti umwakuta, yeye ndio nimwakuta. Haya basi hao mabinti watakuchora. Labda mtu ataanza kusita, mimi nakutaka wewe, naambia wewe mwache wakuchora. Kama watakuharibu usiwalipe. Kwa basi wateja anaenda vile, siku ya kwanza kama kamkuta Halima huyo au Umi kamchora, basi wengine wala anitafuti tena basi. Akija anakuja direct. Kwa hiyo nakuta hata mimi niko na wateja wangu wameniacha wameingia kwa hawa.
Wameingia huko. Kuruthum na Halima, nyinyi ni mabinti. Maana inawezekana mama wakati yuko hapa ndio ilikuwa ngumu kuonyesha makucha yenu kugombana. Mkibakia wenyewe mnawezaje kuhimili mikiki ya umri wenu bila inapotokea tofauti mkazikabili? Maana naamini kuna wengine familia wanafanya kazi, lakini sasa si ajabu hata walishatishiana hata kugawana mali kwa sababu tu ni ndugu, hawezi kukaa pamoja. Nyie mnawezaje hiyo hali, nyote wawili sehemu moja na mkafanya kazi mpaka leo miaka 10?
Sisi tunaiweza kwa sababu kwanza hatujajiwekea vile kama alivyosema mama, akili ya mteja au mfano nakusanya wateja watano wote wangu, mfano watano napata 100,000 na watu 20,000, huyu mwenzangu ana wawili, huyu ana mmoja, mimi tena nikusanya wa watano hela yangu, lazima tungekuwa tunagombana. Sababu wangekuwa wanaona choyo mimi napata hela nyingi wao kidogo, umeona? Lakini wanapokuja wateja, hata ukichora wateja 10 wao wakachora watano, ile hela inakaa sehemu moja. Ikishakaa sehemu moja, wateja washaondoka, tunatulia, tunahesabu, tunaweka kodi ya hapa kwenye ofisi, tunaweka hela ya vifaa hizi hii na nini, tunaweka hela ya kulipa kodi nyumbani, tunaweka hela ya kula, tunaweka yani vitu kama hivyo. Kinachobakia tunagawana, kila mtu anashuhudia pale, anaona kilichobaki hiki tulichokiweka hiki. Ndio maana yani tunakuwa hatuwezi kugombana.
Halima, hukusikika muda mrefu, maana ulikuwa una Uswahilini tunasema ulikuwa unakula kichwa. Unaizungumzaje fani yako uliorithi kutoka kwa mama mpaka sasa, mafanikio? Maana muda pia si rafiki, tunaelekea ukingoni.
Kwa mimi nimeona kwamba ni kazi nzuri kwa sababu kwanza ni ujuzi, ni kazi ya mikono ambayo ni ujuzi, yani hujaajiriwa, na najua kwamba nitakaa nayo mpaka uzeeni hii kazi na mpaka watalisi watoto wetu pia.
Na nao ushafikiria kuwarithisha watoto wako?
Na mwanangu ambacho kidogodogo kikikaa nacho kikiona piko kama hivi kinashikashika kinachora.
Na Kulthum naye mwanao ashaanza kuonyesha makucha.
Mimi mwanangu wa kiume kadogo pia.
Aha. Lakini si kipaji.
Mwana huyu ndio yuko fast. Yaani kama hivi kibakia anaenda nyuma anajificha, anajichora.
Yani huwa anachukua anajichora, amechora labda nzie hivyo.
Kwa hiyo yule Na sisi tulikuwa hivi kama yeye, tunajificha tunachora. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye familia. Na yani mtu wa kumfundisha na wa kuwa kwenye kipaji ni tofauti sana. Mtu wa kumfundisha yani anachukua muda.
Kwa sababu kama sie huyu mama alianza kuchora yeye kipindi hiko sio wadogo. Kwa hiyo kama hivi akichora tunakuwa tunaangalia, tunacheza cheza, unakuja kujikuta ni unaweza kulichora ua hili. Yaani hivyo hivyo hata kwenye daftari shule.
Na kwenye madaftari mmechora sana.
Sana.
Mtazamaji, muda si rafiki, lakini nikwambie tu tuna mengi ya kuzungumza pamoja na Kulthumu, Halima na mama yao hapa, tuweze kufahamu safari yao. Ndio kwanza kama ni mvua tunasema rasha rasha, lakini kuahidi tu kipindi kitakachofuata cha BIMASHADA tutaendelea kuyazungumza haya haya. Itakuwa ni sehemu ya pili ya BIMASHADA tukiangazia urembo huu wa kuchora piko pamoja na hina, na tutakuwa hapa hapa Mwananyamala kuendelea kuyazungumza haya yote kwa undani, lakini kwa sasa niseme asante kwa wakati wako. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, naendelea kutazama TBC1.